Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Jana?
Kubeti haturuhusiwi sisi viongozi.
Eh.
Rekebisha kauli hiyo, ni dhambi, tutafungiwa mimi.
Mshahara anaopata huyu sasa tena aanze tena kubeti jamani.
Kweli rafiki yangu.
Inakuwa skendo.
Sasa anajitafutia hela katafutia nyumba.
Hamna, viongozi wa mpira hawaruhusiwi kubeti.
Hapana, hela anazolipa huyu zinatosha.
Sasa unazungumzia vipi mchezo wa jana?
Mpira unajua kwanza, unajua kuhusu mpira, unajua mpira?
Ah, najua. Najua.
Wewe uliza maswali yako ya field yako, mpira achana nao.
Ah, twende, mimi najua. Mimi najua.
Nitakwambia mambo ya mpira hapa Simba walifanya hivi na hivi, utakuwa hujaelewi, hujafuatilia.
Eh. Na mimi nakuelewa wewe.
Njoo kwenye field yako, maswali yako, si ndio mwanya?
Kwa nini hutaki kujibu mechi ya jana?
Wewe hutaweza kunihoji mambo ya mpira.
Kwa nini siwezi?
Nihoji Faza. Sasa njoo, njoo, njoo. Unaona?
Ndio hao ndio wakuthibitisha hao.
Leo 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 leo.
Hawa ni watu waliofanya sherehe, waulize sasa.
Leo leo leo.
Wamejisikiaje baada ya kusali na Yanga, waulize.
Baada kutoka sare na Yanga na mwana tumefurahi kwa sababu tumekata ile kilimiti chake kwamba yeye kashatufunga mara 6, akasema hii mara 7.
Mmekaa tena?
Nikamwambia hapa ndio stop.
Sasa hii sita na mtoto.
Mara ama tukufunga, ama tukufunga ama tutoke draw. Na Mwenyezi Mungu ajalia tumetoka draw. Sasa tutapambana tena tarehe 3 mwezi wa 5. Mwana ama wao ama sisi, mchache baba lao, Simba baba lao, Yanga baba lao.
Ah, na Yanga baba lao.
Sherehe itaendelea mpaka lini?
Sherehe mpaka Ramadhani ishe.
Maanisha.
Sherehe kutoka draw mpaka Ramadhani ishe.
Shikamoo bwana. Asante.
Ah, shikamoo baada ya kumwaga maneno.
Mzee wangu sasa alikuwa anapiga maneno kwanza.
Ah.
Unajua kwenye uandishi interview ukimtazama hivi tutaki kumsalimia. Unamwacha kwanza mwagiki, unamsalimia mwishoni. Wewe uliza maswali yako.
Sasa unanikuja tena.
Si ndio mwanya?
Watu wako wangapi hapa?
Hamna wote, unaona mic.
Watu wako kwenye field ya michezo.
Na mpira wote tunautazama.
Hamna mic ya mpira hapa. Wote nyinyi mna stori zenu.
Hamna.
Hizi mic zote hamna mtu wa mpira hapa.
Sisi wote watu wa
Bwana sikiza. Zote tunakwambia wewe uliza maswali yako.
Za mjini mjini.
Hapa hamna maswali ya mpira hapa.
Masuala ya mahusiano, masuala ya jamii na nini.
Mtatumia nguvu kubwa, jamii na nini, mwanya nini.
Kweli.
Semaji mbona unakwepa sasa?
Mpira sasa hamna, mtajibu swali hapa hamjafuatilia, mtakuwa mmefanya mmetumia nguvu kubwa.
Lakini kubwa la msingi la kuambia mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga ambacho tumefanikiwa sisi kama Yanga kwa jana, na hii ni vyema wana Yanga mkaifahamu. Baada ya muda mrefu tumeweza kuigeuza Simba kuwa timu ndogo mbele ya Yanga. Tumefanikiwa. Yaani sasa hivi Dar es Salaam hapa tofauti ya Simba na Cosmopolitan ni mashabiki tu, lakini wote level yao ni level ya kufurahia wanapopata sare na timu kubwa kama Yanga. Timu ambayo miaka 4 nyuma ilikuwa inajinasibu ni timu kubwa Afrika, leo hii imekwenda New Amaan Complex, imepata sare, imerudi na ngoma ikisherehekea. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajivunia kitendo cha kuifanya Simba kuwa timu ndogo. Basi
Hilo ndo kubwa la msingi kabisa.
ndio kubwa kwetu sisi kabisa.
Na cha kuambia Simba?
Simba sina cha kuambia mimi.
Utawaambia nini jamani?
Ah, lolote semaji ana mambo mengi bana.
Sina cha kuambia. Hamna, sina cha kuambia.
Bana.
Au Simba niachie mimi.
Simba mwachie mwanya.
Ah, sasa
Niachie mimi.
Hata wale waliobadili majina walienda na majina mengine, wamerudi wanajiita Manyapara au Guantanamo.
semaji
Pia sina cha kuambia, atawaambia mwanya.
Au niachie mimi jamani. Vitu vidogo sana hivi.
Basi baba nikuache kiongozi.
Okay, Ali, kabla hujaondoka, tuzungumzie pia hii Samia Cup.
Niachie. Au niachie.
Ulianza na Partner FC, baada ya hapo ukajiuzuru, so nikaona watu wakawa wanakutania kwamba ni kocha la viwanzi.
Njaa sahihi. Yeah.
Una neno gani kuhusu?
Kwanza leo umeona timu yangu.
Una timu nyingine tena?
straight up vibes.
Mpo wapi hapa?
Yep.
Hii hapa, Straight 5. Ndio. Tumeshinda chuma 4-2 leo. Mechi ya kwanza tumefungwa 3-2 na Clouds sikuwepo.
Wewe.
Sikuwepo, nilikuwa niko Zanzibar. Nilikuwa na kazi kule na Vibwengo wale. Nimerudi hapa mechi ya leo tumeshinda 4-2. Hii timu inakwenda kucheza fainali. Sijui na nani, lakini timu inakwenda kucheza fainali. Kwenye maisha kukosea kupo. Nilichagua timu ya wauni Pate. Kama kocha anafika siku ya kwanza mazoezini, wachezaji wanne wote wana ngeu. Kasema sije mechi ikaisha, polisi wanasubiri nje. Nikaachana nao. Nimekuja timu ambayo ina viongozi makini, viongozi safi, na leo imeonyesha mpira safi, tumeshinda chuma 4. Mechi ijayo sasa siku ya Jumatano tunacheza na Vunja Bei.
Ni baada ya kufungwa 6 na Vunja Bei ndio ukaamua uachane na timu.
Mechi ijayo Straight 8 Vibe tunacheza na Vunja Bei Jumatano. Ndio mechi ambayo nakuja kumuonyesha Fredi Vunja Bei mpira sio biashara ya jinsi. Jumatano takuja tofauti ya mpira na majinsi ataona Jumatano. Kwa na subra.
Ndio ile kauli yako ulioniambia kwamba utafika finali ila hujui na timu gani.
Nafika na hawa sasa.
Sasa hivi umeshaamua kwamba ni straight up.
Shaona. Na leo kidogo walinivuruga.
Lakini hali hauaminiki pia watu hawakuamini.
Walinivuruga hawa. Hapana, mimi nimenyooka. Hawa nimekuja leo Nimepanga timu shehe. Tumeongoza 2-1 mpaka half time. Half time si tunapumzika, niongee na wachezaji. Kaja kocha mwingine simjui. Katokea nje, kaja kutoa maelekezo kwa wachezaji, afu anaelekeza na mimi.
Kocha.
Nikaambia wewe baba wewe. Tuheshimiane.
Sasa wewe si kocha la AI.
Baada ya hapo nikampigia simu tajiri. Timu hii kocha nani? Akaniambia kocha, nikamwambia fukuza, akafukuzwa. Hayupo. Kwa hiyo kocha, hii timu ni ya kwangu na mechi ya Jumatano navunja bei. Nitakuja kuonyesha kitu hamjakitegemea kwenye mashindano haya.
Okay, unatuahidi nini sasa ikitokea umefungwa?
Kwa hiyo Nani kafunga?
Ikitokea umefungwa.
Ah, wamefungwa Magic Builder eh? Kinandala wamefungwa eh? Lakini wewe si mwandishi wewe. Imemuuma. Nimefurahi pia Ndalo kafungwa. Nimefurahi.
Kwa nini umefurahi?
Basi wakubali tu. Si wakubali tu watoke hao nibaki peke yangu kwenye mashindano. Si ndio bana? Wewe timu gani? Mbona kama tunaitikia tu kwa timu gani?
Timu yangu mimi ni Andalo. Sasa huyu chemistry yake huyu ni kwamba anaziogopa timu kubwa.
Sitaki ziwepo.
Mimi namuitikia tu kwamba sawa, kwa sababu hapo anaiogopa, tayari anaiamini.
Tutapunguza ushindani.
Ndio hivyo.
Takiwa watoke hao.
Nataka baki na auto tu, haja kukombolela maneno nini haya basi.
Ndio na
Ila achukue kirahisi.
1-0 kaka, endelea bwana ndugu yangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.